Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ama leo nataka nizungumzie jambo moja ambalo linaweza likawa limeleta tija kwa baadhi yetu ambao tumekuwa tukisibiwa na tatizo hilo. Tatizo lenyewe ni tatizo ambalo limekuwa likilalamikiwa na watu wengi juu ya kitu kinachoitwa nguvu za kiume. Nguvu za kiume, hili ni tatizo ambapo wengi wamekuwa wakihangaika na baadhi wakilalamika kwamba wametumia dawa kadha wa kadha pasipo mafanikio. Lakini tatizo haswa ni nini? Mpaka watu wao wametumia wingi wa dawa bila kuleta majibu. Tatizo ni kwamba watu wamelichukulia tatizo moja kuwa ni sehemu ya ugonjwa, hali ya kuwa hili tatizo lenyewe bado halijawa ugonjwa. Na kwa kuwa halijawa ugonjwa, ndio maana hakuna mtu ambaye amewahi kwenda hospitali akaambiwa tatizo lako ni nguvu za kiume. Ila unaweza ukaenda hospitali ukaambiwa aidha labda uwezo wa kuzalisha sperms umekuwa mdogo, ima sperms mbegu zako hazikomai.
Na kwa hiyo insha Allah, mama zangu na baba zangu ambao mko mbali, muda ndio huu na wakati ndio huu wa kuweza kurejea tena katika viwanja ili tuweze kuendelea na baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa yaweze kufanyika katika uwanja huu.
Haya ndio unaweza ukaelezwa kwamba hili ni tatizo. Lakini tatizo la nguvu za kiume, mtu kushindwa kuhimili tendo la ndoa, tatizo linakuwa ni nini? Tatizo hili linaweza ikasababishwa na vitu kadhaa. Aidha unaweza ukawa unasumbuliwa na tatizo la pressure. Unapokuwa na tatizo la moyo, mfumo wa moyo, kwamba tatizo lipo katika mfumo wa moyo, unalazimika kuwa unachoka haraka, unaima damu ina mafuta mengi, unalazimika wewe kuwa kidogo umefika haraka, damu kwa sababu ni ya moto sana, una damu nyingi, basi inaweza kuwa ni sababu ya kuwa chanzo cha wewe kuwa ukajiona una upungufu na udhaifu wa nguvu za kiume, kumbe tatizo una matatizo ya moyo.
Na kwa hiyo kama uko mbali unaruhusiwa kusogea karibu, na kama uko karibu basi jiandae kutafuta nafasi ya kuweza kukaa, na kama pia umekaa basi tulia hapo ulipokaa.
Mwingine anaweza kuwa anapokuwa katika tendo, mwili unachoka, unaishiwa nguvu, maumivu ya viungo, akahisi ni ugonjwa, akawa anahangaika kula dawa za nguvu za kiume.
Na kwa hiyo mama zangu, baba zangu, kaka zangu ambao mko mbali, inshallah tuendelee kusogea, tunaendelea kuhimizana tusogee karibu, kwa sababu mada zinatakiwa zianze na muda umetutupa mkono, na mashehe wako wilaya hii ya Kigamboni, tunatakiwa tuwape nafasi na ruksa ya kuweza kuingia katika viwanja hivi inshallah.
Kumbe tatizo si nguvu za kiume, tatizo pengine una vidonda vya tumbo. Sasa wewe una vidonda vya tumbo, unakula dawa za nguvu za kiume, dawa za kuongeza nguvu za kiume. Sasa unazipataje dawa za kuongeza nguvu za kiume badala ya kutibu vidonda vinavyokusababishia udhaifu wa kuliendea tendo la ndoa? Unaweza kuwa unasibiwa na ngiri ikasababisha mpaka uume ukawa unarudi ndani.
Tuwape nafasi, tuwape ruksa ya kuweza kuingia katika maeneo haya na viwanja hivi.
Ima ulikuwa unafanya masturbation, uume umerudi ndani, leo unalalamika una upungufu wa nguvu za kiume. Kumbe unaacha kitu kilichokusababishia tatizo, ukitibu, unataka kuondosha matawi na kuacha shina.
Haya, kwa hiyo kama upo mbali pia
Sasa kikubwa nini ufanye?
tunakuomba uweze kusogea karibu.
Kwanza, kama ni ngiri, tibu ngiri inayokusababishia wewe ushindwe kumudu tendo la ndoa.
Kama uko mbali, inshallah usisahau chupa yako ya maji, usisahau chupa ya maji.
Na kama ni mtu ulikuwa unafanya masturbation, ondosha lile tatizo lililokusababishia mishipa kusinyaa, ukawa loose,
Beba chupa yako ya maji, njoo naye hapa, kwa sababu leo wako mapema mashehe, visomo vizito vitaongozwa na Shekhe Muhammad Abdul Karim, ataongoza visomo vizito.
Ukawa loose, unashindwa kumwendea mkeo. Ondosha hili tatizo ili uweze kumudu tendo la ndoa. Nini ufanye?
Lakini kama haitoshi, tunaye pia mashehe wengine akiwemo Shekhe
Kama tatizo ni vidonda vya tumbo, na kushauri chukua dawa wanayoita mkumbi, changanya na dawa inaitwa kizabuni, tibu vidonda vya tumbo, halafu liangalie hilo tendo la ndoa bado litakusumbua.
Ibrahimu Muhammad Bakul au mkurugenzi, ni mkurugenzi huyu wa Albayana Dua Center iliyopo Magomeni Kondoa, nyumba nambari 14 pale ya Kondoa, nyumba nambari 14 hapo.
Na kama tatizo ni moyo, chukua unga wa magome ya mwembe pori, tumia kwenye uji kutwa mara tatu. Baada ya siku 11 mpaka 17, angalia bado una tatizo la tendo la ndoa, maana pressure ishakaa sawa, ushapona wewe.
Lakini pia tunaye mwingine mwalimu wa walimu, mwalimu wa walimu katika upande wa dini,
Unaona bwana, kama tatizo ni ngiri, hebu chukua mkunde kunde. Ukishachukua mkunde kunde, chukua na mjafari. Ukishachukua na mjafari, chukua na mwifi, changanya pamoja, kunywa.
mwalimu wa walimu katika upande wa dini, Shekhe Abdallah Rajab tunaye pia hapa viwanjani na yupo maeneo haya, na muda sio mrefu pia atakuwa mwenye kuwasili maeneo haya ya viwanja.
Baada ya siku 15 ukinywa kwenye uji kutwa mara tatu, uje uniambie, je, bado una tatizo la nguvu za kiume? Na kama tatizo ni ngiri ikafanya swaiba akawa amerudi ndani, ameshindwa kuwa mpaka anapewa majina ya viungo, kibamia, kunde, sijui na nini. Kama tatizo ni hilo, hebu chukua samli.
Dua zake wallahi, kama unazifuatilia na kama utamfuatilia baadhi na sehemu alizofanya dua, wallahi dua zake zinatisha.
Ukishachukua samli, changanya na kibiriti upele, uwe unachua asubuhi na jioni bila kutumia nguvu, kwa kuosha na maji ya vuguvugu, kisha unachua taratibu taratibu.
Dua zake zinatisha na zinaleta raha zaidi kwa msikilizaji na hata msomewaji anapokuwa anasomewa.
Baada ya siku 21, hebu angalia bado una tatizo la wewe kuwa na kibamia. Maana usihangaike kitu ambacho huna tatizo nalo.
Lakini mawaidha yake yanasisimua na kuleta raha zaidi kwa mtu anayemsikiliza Anasisimka mwili na kusikia raha yale maneno yalivyopangwa kiufundi, maana maneno yanapangwa kiufundi.
Lakini kama ulikuwa ukifanya masturbation, hili ni tatizo husika na huu ni ugonjwa sugu ambapo tiba yake ni lazima Ufuate process, sio tiba ya kuungaunga namna hii. Kama ulikuwa mfanya masturbation, hiyo tiba haitokuwa imekuhusu. Usije ukasema shehe, mimi nilikuwa nafanya mara mbili kwa wiki. Sawa, hata kama ulikuwa umefanya mara moja katika maisha yako, mithali ulifanya masturbation, hiyo tatizo linahusu process.
Hata maneno siku zote takiwa na maneno ya ufundi. Ukiwa na maneno unazungumza zungumza bila kutumia ufundi wa elimu,
Kwa hiyo ni lazima tuwasiliane, usilete ujanja ujanja.
wallahi ni mtihani.
Lakini kwa matatizo hayo ya nguvu za kiume, hebu tumia.
Kwa hiyo tunaye hapa Sheikh Rajab, mwalimu wa waalimu wa Kiislamu.
Lakini pia kama nguvu imekuwa unaona kwamba pressure huna, vidonda huna, lakini uwezo wa kumudu tendo la ndoa umekuwa dhaifu, basi ima ukienda unawahi sana na hujawahi kufanya masturbation, huna vidonda vya tumbo, huna tatizo la moyo, unatakiwa upate dawa mubashar iliyochanganywa na Sihatu Shifa.
Kwa hiyo tunaye hapa pia, inshallah atakuwepo, mtamuona. Lakini bila kusahau mwenyekiti wetu Ustadh Juma Hamid pia tunaye uwanjani, na yeye tayari ameshaingia moja kwa moja, kwa sababu yeye huwa haogopi, anakuwa hata wa kwanza kufika, hana tabu.
Ukipata mubashar na Sihatu Shifa kwa mapenzi ya Allah, una tatizo hilo litaondoka kabisa biidhnillahi karim. Nataka ujitibu pasipo gharama, ila ukumbuke mubashar pamoja na Sihatu Shifa kidogo imechangamka bei yake, kwa sababu sio chini ya 30,000 kwa bei za ofisi yetu.
Huyu ndiye mwenyekiti wa Albayan Islamic Dua Center na amepewa kitenguzi rasmi kabisa kuwa ni mwenyekiti wetu na ndiyo msimamizi wa.
Wabillahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.